Kupata habari mbalimbali zinazojiri kila kona ya dunia, tafadhali subscribe, like na ucomment. Breez Online TV.
Ninapenda kuzungumzia kidogo juu ya mchakato wa uchaguzi sasa ambao unaendelea, kwamba kipindi cha miaka 5 kimeisha na tunapaswa kuwachagua viongozi wa kuiongoza Tanzania kwa miaka 5 ijayo baada ya uchaguzi mkuu utakaofanyika tarehe 28 mwezi Oktoba 2020. Ni bahati nzuri kwamba Tanzania tunayo mifumo walao ya kutayarisha mambo mbalimbali yafanyike kwa utaratibu. Kwa hiyo ninapenda tu kuwasihi Watanzania kwamba zile taratibu nzuri zilizotayarishwa basi zisimamiwe vizuri, kusudi kama tunavyotarajia basi uchaguzi uwe huru na wa haki. Kila mmoja ajisikie kwamba ametendewa haki. Haki imetendeka na wale viongozi wanaokuwa wamechaguliwa basi waonekane kweli wamechaguliwa kwa haki. Sisi nchi yetu tumekuwa na amani kwa muda mrefu, lakini pakiwa na kasoro ambazo zinaweza zikaruhusiwa, basi hiyo amani inaweza ikatoweka. Kwa hiyo ni vizuri wote wadau wanaohusika na mchakato wa uchaguzi, kila mmoja akafanya wajibu wake. Sasa ni bahati mbaya kidogo kwamba tunaongea sasa hivi baada ya kuwa matayarisho ya awali ya uchaguzi yameshafanyika, kwamba wagombea wameshachaguliwa au wameshateuliwa na sasa kampeni zinaendelea, lakini tulitarajia kwamba mchakato uonekane ni wa haki kabisa tangu wakati wa watu kuchagua, kutafuta kuteuliwa, kwamba ionekane kwamba watu kweli wameteuliwa kwa haki na wale wanaoenguliwa waenguliwe kwa misingi inayokubalika, si kwa sababu za hovyo hovyo, lakini kwa sababu za msingi. Lakini ni bahati mbaya kwamba picha tunayoiona upande fulani unaonekana hakuna walioenguliwa, lakini upande mwingine wa pili tunaona wengi walioenguliwa basi wote ni wa upande mmoja. Sasa hii inaweza ikaleta doa kidogo katika mtazamo mzima wa mchakato wa uchaguzi huu. Mimi ninaamini kwamba amani msingi wake ni haki. Pale ambapo kuna haki, amani itatawala. Kwa hiyo na hapa kwa namna ya pekee labda ni kuiomba ile Tume ya Taifa ya Uchaguzi kuhakikisha kwamba inasimamia haki, kwa sababu wana dhamana kubwa sana ya kuhakikisha kwamba uchaguzi mzima linakuwa ni tukio linalokuwa linaenzi taifa linalokuwa huru na linalokuwa na demokrasia ya kweli. Kwa hiyo wahakikishe kwamba haki inatendeka, wote wale walioomba kuteuliwa kugombea, basi kila mmoja aone kwamba ametendewa haki. Na basi wakati wa kampeni Tunaomba kampeni ziwe za amani, ziwe za kistaarabu. Mambo ya kutukanana, mambo ya kudharauriana, mambo ya kukejeliana ni vitu ambavyo havifai na vinaweza vikaamsha hisia ambazo zinaweza zikaharibu ule udugu wa Watanzania, kwa sababu sisi Watanzania ni ndugu na sisi tunajua kwamba tukio la uchaguzi linakuwa mara moja. Kwa hiyo kuna maisha kabla ya uchaguzi, lakini kuna maisha pia baada ya uchaguzi. Hatutaki tumalize uchaguzi alafu sasa tuanze kurudi katika kutazama yale maumizano tuliyoyafanya wakati wa matayarisho ya uchaguzi huu. Kwa hiyo ni vizuri kila mmoja akafanya wajibu wake vizuri ili hatimaye Tanzania ibaki ni ya amani, lakini amani ambayo msingi wake ni haki. Ninapenda kusisitiza juu ya huo msingi wa haki, kwa sababu mara nyingi tunasisitiza juu ya amani, lakini hatutaki kusisitiza kwa usawa kitu gani kinafanya amani iwepo. Kwa hiyo ni vizuri kama nilivyosema tangu mwanzo kwamba kila mdau ahakikishe kwamba amani na kuwepo kweli, lakini kwa kuzingatia ule msingi wa haki. Kama ni viongozi wa serikali, basi wanasisitiza amani, lakini wahakikishe pia upande wa msingi wa hiyo amani unapotoka, basi kuhakikisha kwamba haki imetendeka. Vivyo hivyo na wale Tume ya Taifa ya Uchaguzi hivyo hivyo, lakini pia vyombo vya dola, navyo vifanye kwa mujibu wa sheria, visije vikatumika na kuonekana kwamba labda vinaegemea upande mmoja, na hivi kuonekana kabisa kwamba upande mmoja unapendelewa na upande mwingine unaonewa, kwa sababu hayo nayo yanaweza likaleta chuki katika jamii na utangamano wetu ukaharibika. Kwa hiyo tutabaki sasa kutazamana vibaya, na sio jambo zuri kwamba tukifika hapo. Mimi nafikiri hatimaye tuendelee kumuomba Mwenyezi Mungu atusaidie ili jambo hili la kupata viongozi wetu basi lifanyike vizuri, na hatimaye tuwapate viongozi wanaotufaa kwa miaka 5 ijayo watakaowasaidia wananchi basi kushughulikia maendeleo yao. Maana tunajua kwamba hawa viongozi sio wenyewe wanaoleta maendeleo, lakini wao wanasaidia kuwaongoza watu waweze kushughulikia maendeleo yao. Wananchi nao wanao wajibu, hasa wale wanaokwenda kupiga kura, kwamba tusiende kwa ushabiki tu usio na msingi, lakini watu waende kwenye kampeni na kusikiliza wale wagombea wanaleta sera gani, wanaahidi nini, wajue kwamba wana changamoto zipi na nani ana mpango wa kuzitatua hizo changamoto. Kwa hiyo waende pale wawasikilize wagombea na wawapime kwa yale ambayo wanapanga kuyafanya katika miaka 5 ijayo, na halafu kwa dhamiri yao, bila ushawishi mwingine wa ovyo, kwa dhamiri yao basi waamue ni nani ambaye wanampigia kura wakiamini kwamba atawasaidia katika kukabiliana na zile changamoto zao za maisha. Na baada sasa ya kuwasikiliza hao wagombea, basi upigaji wa kura uwe wa kistaarabu pia, na watu wasishawishiwe kufanya mambo ambayo yanaweza yakaharibu ule mchakato wote ambao Tunatarajia utoe matunda mazuri, hatimaye tukaishia pabaya.
Breez Online TV, the world comes to you.